Haya, asanteni sana. Kwa majina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wa walalaoi. Langu hakuna haja tubembelezane kwamba nitafurahisha watu. Lazima tukubaliane. Msione ya kwamba sasa Babu Owino at without Raila Odinga atakuna babu.
Hakuna, ni ukweli.
Nataka tuwaambie ni ukweli. Hii siasa ukitegemea mtu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakutegemea mtu yoyote ndiye akuwe Raila Odinga.
Kanyo. Akifungwa jela,
Raila Odinga hakutegemea baba yake, hakutegemea mtu yoyote mwanasiasa kutoka Luo Nyanza, alipigania kama Raila Odinga akapata mahali imefika.
akiteswa jela.
So ukiona vinyangarika fulani anatuambia ati without Raila Odinga hakuna babu. Babu is babu. Jinsi Raila Odinga alijenga yake. So tunaambia chama, wewe baba yako kuna chama.
Oye, wacha
Tuambie baba yako pia yako chama yako.
hebu ambie bwana
Nasema hivi.
Ongea.
jinga bana.
Langu nataka kusema hivi ya kwamba Mheshimiwa Profesa Paul Ongili ni kijana mwenzetu na babu hakuna haki ya katiba kusupport mahali ambayo anaona kwamba ni sawa kwake kulingana kisiasa.
Nani aliongoza babu? Na ni dokta, na ni dokta pia, na ni doktero,
So Mheshimiwa Babu Owino, wewe uko na haki ya kikatiba ya kimsingi ya kwamba kusupport mtu ambao unataka kusupport. Wewe kijana, ukisimama nyuma ukisupport mtu, oh, tuende left ni left, tuende right ni right. Ni siku gani wewe mwenyewe utapata kiti? Tuanzie hapo.
si anaenda kupata
Wewe mwenyewe siku gani utapata kiti? Wakati Babu Owino anajipanga, Mheshimiwa Ndindi Nyoro akawa Central. Yeye pia kupiga kura. Kwa sababu yeye pia ni kijana, anatafuta nafasi yake. So tukaange sisi kama vijana na akili kama ya kuku tufuate watu wengine. Wakati watu wanajipanga bwana. Lazima tujipange kama vijana. Mheshimiwa Paul Ongili anajipanga without Babu Raila Odinga, babu atachaguliwa hapa mbunge. Hiyo nimewaambia. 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 Nimewaambia.
Kwani wewe hebu kuja hapa kwa line.
Haya.
Kuja hapa kwa line.
Nataka nirudie tena.
Watu jinga bro.
Nataka nirudie tena. Nataka nirudie tena. Munasema hapa tuko na Embakasi Central, tuko na Embakasi West, tuko na Embakasi South.
ule alishahara jana, alihara jana, Mejja Donk alihara jana
Kwa nini hizo constituency tatu kidogo? Kwa nini hizo constituency tatu? ODM haijawahi shinda hizo constituency tatu. Kama wao ni wanaume, Raila Odinga anajulikana Nairobi. Si ashinde pale, ashinde hapa kwa Mark Murithi Mwenje, ashinde hapa kwa Mejja Donk.
na akakuwa university president, akakuwa university president, uni president.
Kama yeye ndiye anadetermine hapa Nairobi. My friend, kukua kwako tafadhali. Kukua kwako Babu Owino hapa Embakasi East ni ujanja na akili ya Babu Owino.
Janja na janja ure,
Muda sikudanganya mambo ya ODM na Raila Odinga. Kukua Babu Owino hapa ni ujanja na akili ya Babu Owino ndiye anamfanya anakuwa hapa mbunge.
na janja ure.
Kama si akili ya Babu Owino, angalia population wale ambao wako na kura hapa Embakasi East. Utapata namba moja ni Mkikuyu. Alafu unatuambia nini? My friend, babu anatumia akili yake kupata hii kiti.
Kwanza wanamtamani, wanaulizanga ataleta basari lini, wanaulizanga ataleta basari kwa sababu wanampenda, wanampenda.
Wacha kutupanga bwana. Sasa swali yangu ni hii. Swali yangu ni hii vijana. Imefika wakati sisi kama vijana.
Utapigwa hapo.
Imefika wakati.
Hapo utapigwa.
Imefika wakati kama vijana. Imefika wakati sisi kama vijana tuanze kujipanga kama vijana bila kusurutishwa.
Mapema mapema mapema.
Dakika moja. Kuja ongea hiyo kitu nakusumbua bro. Acha kutusumbua.
Nani?
Bwana, usilete kifua. Sisi ni watu wa vifua. Bwana, unajua mimi naweza kuweka kofi nipeleke kwa
Watu wakiongea wacha mtu
Bwana, mimi sijijuangi mara mbili. Yaani unasema sasa nasema ni hawezi pigwa. Analeta hapa kichwa anaanza kusema.
Haya.
Yeah.
Mimi nataka kusema hivi. Mambo ya Mheshimiwa Paul Ongili, hao ni wasaliti, tutawapanga.
Raila Amolo Odinga
Tunaambia hii Jacaranda ni ya Paul Ongili. Tutawapanga vizuri.
ni ya babu,
Hapa mahali tuko, ninarudia, ujanja ya Profesa Paul Ongili daktari ndiye anafanya anakuwa mbunge ya Embakasi East.
ni ya babu we,
Sasa huyo mwingine aongee.
Na kama wanajiamini walete mbunge wao ama candidate wao 2027 na ODM. Wacha kupangwa bwana.
atajua jui, atatoka mbio, atatoka mbio,
Hapa tunaabudu Babu Owino, hapa tunajua Paul Ongili, hapa tumejipanga. Na ukikuja na candidate wapo jinsi wa usiku maneno amesema, utakimbia ndugu yangu.
utatoka mbio, utatoka mbio,
Utakimbia sana. Hapa utakimbia. Hapa.
uta
Hapa.
kama ule alikuwa anaitwa nani, alikuja kujaribu babu Murithi, alipigwa mawe.
Murithi. Hapa mali tuko.
Hapa ninarudia, mtu asiusie Babu Owino uoga, mtu asiusie Babu Owino
Kwani ni nani?
Yeye ni nani?
ujinga.
Yeye ni nani?
Babu Owino ako na katiba, haki ya katiba, na tunasimama nyuma yake vijana.
Malulo ngine.
Tumeangaliwa, tunaadaiwa muda
Akili.
Babu Owino!
mrefu.
Utatoka mbio.
Jambo langu ya mwisho
Wakuje tunawangojea.
nikisema,
We are ready.
jambo langu ya mwisho hapa hapa mahali tuko, tunataka kusema hivi, mambo ya Rigathi GACHAGUA,
Kacheza.
toka hapo siku,
Hapa tutakugonga asifishe ulimi yake.
mambo ya Deputy Geoffrey Rigathi GACHAGUA, tunataka kusema hivi, mtu asikudanganye kwamba ati GACHAGUA ni mtu tu hivi hivi ataondolewa. Kama Ruto alikuwa anajiamini zaidi, si angechukua Kindiki awache GACHAGUA 2022?
Yes.
Kama nilikuwa najiamini kama William Ruto ya kwamba anaweza chaguliwa Central without Rigathi GACHAGUA. Tunataka kusema hivi kwa Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, mambo ya conmanship, uwalaghai, utapeli na ujinga ya kuwalaghai watu hapa Kenya lazima ifike kikomo 2027.
1 minute. Sawa.
Hatuwezi kubali mambo ya utapeli. Mtu anakusaidia alafu unakuja kutuambia oh, huyu anafaa kupelekwa nyumbani. Tunaambia Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA, kaa kwenye kiti ya deputy kwa matako mawili.
Aendi.
Hapo!
Aendi.
Utaje kutupimia maisha.
Na umaskini mingi.
Wale wabunge wote 281 wao ni kibaraka, wao ni cartel, wao ndio wanakula pesa ya walalahoi, wao ndio wanakula pesa ya basari, wao ndio wanakula pesa ya maendeleo, wao ndio wanakula pesa ya sugar industry, wao ndio wanakula pesa ya majani chai, wao ndio wanakula pesa ya land.
Kweli. Yes. Kweli.
Tunataka kusema hivi, tunataka kusema hivi, saa hii Alice Wahome aliuza title deed yetu, akajidanganya kwamba ati title deed imepotea. Tunataka kusema hivi, hakuna title deed yenye ilipotea. Title deed yenye iko, mtu ajipange kurudisha title deed kama wa Kenya.
Anaenda.
So sisi kama vijana,
Anaenda. Ah, bwana wacha mwenzako aongee.
Aendi. Order, order, order. Order, order, order. Order, hey. Gunzi wa Jaluo tafadhali tulieni. Gunzi wa Raila, order gunzi wa Raila. Order, order. Order bwana. Hey.
Mani ang'o bwana?
Gachagua aendi pahali. Unapiga kelele, si uchukue mic hapa ndio. Order, order.
Security iko tight, endelea.
haya,
Unyatero ng'ato.
kwa dakika mbili tafadhali kumalizia. Nataka kusema hivi, jamii ya Luhya, jamii ya Mulembe, imefika wakati muachane na Musalia Mudavadi, muachane na Wetangula, muachane na viongozi wote ambao wamekula Kenya kwa sababu hawana haja ya kujenga Western Kenya. Ningependa kuambia watu ya Western Kenya, simameni imara nyuma ya mheshimiwa gavana wa Tanzania George Natembeya. Lazima Muluya kuwe serikali 2027 kupitia George Natembeya.
Hapo, hapo.
Wacha hao wanadanganywa hapa bwana.
Hapo.
Tumejipanga kama watu wa Bantus, lazima tukue kwa serikali, aidha mnapenda ama mpendi, mtaenda kuosha vyombo kwa huyo mkora wenu. Asanteni sana.